Unasema maneno ya tochi. Nasikia mambo imefanyika kule Naivasha ya ajabu. Sijui kama mmesikia ile basi ambaye wanawekelea ati iligonga Jirongo iko kwa police station kule Naivasha. Basi iliwaka yenyewe. Basi ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka. Nikasema kumbe Watiriki ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi. Tochi ya wazee wa Tiriki imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi, hawa watu watakwisha wenyewe tu polepole.
Mlikuwa wewe na Mheshimiwa Wetangula. Hii ndiyo nafasi nataka ndugu yangu Mheshimiwa Wetangula utuambie Waluhya, mlipokuwa na Jirongo mlisema nini, mlikuwa mnapanga nini? And Mheshimiwa Wetangula, let me tell you, kabla President Ruto aniwachishe kazi, ofisi yako iko on first floor kwa bunge, yangu iko first floor. Wewe unapoingia katika bunge before 6, the whole of last month, nimekuwa kwa ofisi yangu hapo chini, wewe ukiingia shortly after, nilikuwa nikiona vile vile Jirongo anakuja kwa ofisi yako, mnakaa hapo half an hour, 45 minutes, 1 hour. Tell us what business you are discussing with Cyrus Jirongo. Masengeli, Masengeli Mweru, there is something in crime called motive. Jirongo has either died because of politics or because of business. If it is business, mzungumze mambo ya dhahabu. Because Jirongo, the last meeting I had with him with breakfast, he told me, ambia George Natembeya, mkatae hii dhahabu imepatikana nyumbani, msiachilie. We want lawyers through me, Jirongo, to mine that gold ourselves. Wewe Mluhya, wewe unafikiri gold ikipatikana Gatundu, nyumbani ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ama ipatikane Sugoi, mahali ya President William Ruto, wewe unaweza kwenda kuchezea huko? Ndino namwambia mwenye bana beru Baluhya, Jirongo believed in three things. He believed in his family. He believed in the Luhya nation. And he believed in a prosperous Kenya. Wote ambao mko hapa mmedhihirisha kwamba you respected Mheshimiwa Jirongo's love for his big family. Thank you. Na wale ambao mko hapa wengine mwenye mnakubali kwamba Jirongo wanted a strong great Luhya nation, msisikie vibaya wakati tunasema kwamba vile Jirongo alisema tushikane. Kama wewe unasikia uchungu, wewe ndio umekuwa ukifaidika wakati jamii yetu inagawanyika. You know, I get very surprised. Mimi ndio nilileta William Ruto in the Luhya nation.
Alafu tulikaa na Ruto. Ruto aliniambia we help him awe rais. He never told me that tumsaidie awe rais, alafu 2027 tumsaidie tena, alafu afike 2030. He never told me. If Ruto wants the Luhyas to support him in 2027, he will come afresh on fresh terms. And that is not disrespect. Sahi anatengeneza fresh terms with the great Luo community. He is struggling to make fresh terms with the great Kikuyu community and other communities. How can Musalia from nowhere say sisi tunaunga mkono Musalia? Mlikuwa wapi na Waluhya wakikuambia hiyo?
Kitu ambaye sitafanya ni kujiunga na hawa ndugu zetu hapa ambao wanauliza maswali ati wajibiwe. Huwezi kupata haki. Huwezi kupata haki katika hii serikali. Mnamaliza wakati. Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu Watiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu. Niseme nisiseme bwana? Niseme nisiseme? Hakuna haki tutapata kwa serikali ya William Ruto juu ya maisha ya huyu ndugu. Sisi tuko nyuma ya hawa Watiriki bana befwe. Batiriki mulio? Mukhole bibyenyekha bikholwa bibenyekha. Paka Jirongo mwene akhwekesye omundu wamwira. Mala efwe khumumanyile. Sisi tunajua hawa watu hakuna kitu watatuambia hapa leo. Wanajua ukweli, wamekaa wamenyamaza hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.